I want to read a verse in the book of Proverbs 22:6.
Nataka kusoma mstari katika kitabu cha Methali 22.
I want to speak about our children
Nataka kuongea kuhusu watoto wetu
and us in general.
na sisi kwa jumla.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to speak about our children and us in general.
Nataka kunena kuhusu watoto wetu nasi kwa jumla.
This is what the Spirit of the Lord has testified me to speak.
Na hii ndio Roho wa Bwana amenishuhudia kunena.
And the Bible says, train up a child
Biblia inasema, mlee mtoto
in the way he should go.
katika njia impasayo,
And when he is old,
naye hataiacha atakapokuwa mzee.
he will not depart from it.
Hataiacha.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we come to church
Wakati mwingine twaja kanisani
with our children, and some we forget them at home.
na watoto wetu, na wengine tunawasahau kule manyumbani.
The Lord is speaking to you this morning
Bwana ananena nawe asubuhi ya leo
that train up your child
kwamba ukamlee mtoto wako katika njia
in a way he should go.
anayopaswa kuendea, wakati atakapokuwa mzee
When he is old, he will not depart from it.
hataiacha njia ile.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do we have a teacher here?
Je, tuna mwalimu ndani ya nyumba?
I know we have Teacher Elizabeth.
Najua tuko na mwalimu Elizabeth.
Teacher Elizabeth, praise the Lord.
Elizabeth, Bwana asifiwe.
Do we have another teacher here?
Je, tunaye mwalimu mwingine?
Who? Mama Kamau. Praise the Lord.
Mama Kamau, Bwana asifiwe.
The Bible says we train our children.
Biblia inasema tuwalee watoto wetu.
When you go to our schools, our children report very early,
Ukienda kule shuleni, watoto wetu wanafika shuleni mapema
at 7, before 7 a.m.,
kabla ya saa 1 asubuhi,
and they get seated in their classes.
na wanaketi kwenye darasa.
Some of them are very young,
Wengine ni wadogo sana, wengine ni wakubwa na hawapigi kelele.
others are big, and they don't make noise. When they see teachers around, they don't move around.
Wakiona mwalimu hawatembei ovyo ovyo, wanakaa
They get seated and get taught by the teachers.
na wanafunzwa na mwalimu.
Am I talking to somebody?
Je, ninanena na mtu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Am I talking to a parent?
Je, ninanena na mzazi?
Where is your children?
Je, watoto wenu wako wapi?
Hallelujah. The Bible says, train your child
Haleluya. Biblia inasema mlee mtoto wako katika njia ambayo inampasa kwenda,
in a way he should go. When they get old,
wakati watakuwa wazee
like Mama Kimeta, they will never depart from the way.
kama Mama Kimeta, hawataiacha ile njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Train your child to be seated when the service is going on.
Mlee mtoto wako kuketi wakati ibada inaendelea.
When they get old, they will not stand up when the pastor is preaching.
Watakapokuwa wazee hawatasimama wakati mhubiri anahubiri,
And we will never hear words
na tutasikia maneno
like our reverend traveled to Namanga
kama mchungaji wetu ameenda Namanga
to bring issues to in a good way.
kuleta amani, kwa sababu watu wengine
Because some men were not trained in a way
hawakufunzwa katika njia ambayo wanapaswa kumuogopa Mungu.
they should fear God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is very bad not to train our children
Ni vibaya sana kukosa kufunza watoto wetu
in a way to fear the Lord.
katika njia ya kumcha Mungu,
Because when they will be growing up,
kwa maana watakapokuwa wanaendelea kukua
they will mock our pastors.
watadharau wachungaji wetu,
They will throw words to our pastors.
watarushia wachungaji wetu maneno,
They will even ashame you as a parent.
watakutia aibu kama mzazi,
And they will mock you in the presence of people.
na watakudharau hata mbele za watu.
At the times you will speak
Wakati mwingine ukiongea
and they say, nothing mama can speak.
Na watasema mama hawezi nifanyia kitu, hawezi sema kitu.
Mama speaks only nothing.
Mamangu anaongea tu,
Dad only speaks trash.
baba anaongea tu takataka.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we don't train our children.
Ni kwa sababu hatuwafunzi watoto wetu.
There is danger if we don't train our children.
Kuna hatari kama hatutawafunza watoto wetu.
Read the book of 2 Kings,
Kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu cha pili mstari wa 24.
chapter number 2, verse number 24. You see the danger of not training your child.
Utaona hatari ya kukosa kufunza mtoto wako.
You are seated very good in church.
Umekaa vizuri kanisani.
We came with our children.
Tulikuja na watoto wetu, wanacheza nje ya kanisa,
They are playing outside the church. They get bored in the church service.
wanaboeka ibada ikiendelea, wanatoka wanaenda nyumbani.
They leave, they go home. What are they going to do at home?
Wanaenda kufanya nini nyumbani?
They are meeting people who don't fear God.
Wanakutana na watu wasiomwogopa Mungu.
They become smokers.
Wanakuwa wafutaji,
They become drunkards.
wanakuwa walevi.
Some of our children become prostitutes.
Wengine wa watoto wetu wanakuwa kahaba.
It is not because we are not good, but because we don't train our children.
Si kwa sababu sisi si wema, lakini kwa sababu hatuwalei vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
When they go to school, they get seated
Wakienda shuleni wanaketi kutoka saa 1,
from 7 a.m. And children of between 4 to 5 years or 6 years,
na watoto wakati ya miaka 4 na 6
from 7 a.m., they go back home at 1 p.m.
kutoka saa 1 wanaenda nyumbani saa 7 mchana.
Here in the church, they come at 10 a.m.
Hapa kanisani wanaingia saa 4,
At 11, they are playing around.
saa 5 wanacheza, wanapiga kelele.
They are making noise. When you hear them making noise, you give them your phone
Ukisikia wakipiga kelele unawapea simu yako
to watch on TikTok and YouTube.
waangalie TikTok na YouTube.
That is not the way to train up your child.
Hiyo sio njia ya kufunza mtoto wako.
Even by this time I'm preaching,
Hata wakati huu ninapohubiri,
some of us are not reading the Bible from their phone.
wengine hawasomi neno kutoka kwa simu yao, wengine wako WhatsApp, YouTube, Facebook, wengine wako TikTok.
They are on WhatsApp, on YouTube, on Facebook, on TikTok, on Snapchat. You are trying to sell up your face to people. Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu
Because we were not trained in a way
hatukufunzwa katika njia ambayo tunapaswa kuendea.
we should go. Now we are old.
Sasa sisi ni wazee,
We are using our own ways to grow.
tunatumia njia zetu kujiendeleza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says, Jesus Christ being God,
Biblia inasema Yesu Kristo akiwa Mungu
he humbled himself to the point of death
alinyenyekea hata mauti,
until God saw the fear that was in Jesus.
mpaka Mungu akaona uongo ulikuwa ndani ya Yesu.
And the name Jesus becomes the powerful name above all other names.
Na jina Yesu linafanyika jina lenye nguvu kuliko majina yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Train your child
Mfunze mtoto wako
a way to go.
njia atakayoiendea, wakiwa wazee
When they grow old, they will never depart from it.
hawataiacha ile njia.
You will never pick a call when the service is going on.
Hawatachukua simu ibada ikiendelea.
Hallelujah. You will not be chatting when the service is going on.
Hautachati simu wakati ibada inaendelea.
That is not the fear of God.
Huko si kumcha Mungu.
It is like talking to your father
Ni kama unaongea na baba yako
and you are chatting to somebody.
na unachati na mtu mwingine.
You are not taking your father serious.
Haumchukulii kwa umuhimu baba yako.
Our God is bigger than your biological father.
Mungu wetu ni mkuu kuliko baba yako mzazi.
His eyes are looking at your phone.
Macho yake yanatazama simu yako.
And this is why you go to work and begin chatting and you are dismissed from work.
Hiyo ndio maana unaenda kazini unaanza kuchati na unafutwa kazi.
Because your fear hasn't started from the church.
Kwa maana woga wako hujaanza kanisani.
Hallelujah. Listen here what the Bible says. 2 Kings.
Sikia vile Biblia inasema, Wafalme wa Pili.
2 Kings 2:24. It
Wafalme wa Pili 2:22.
is talking about our children.
Inanena kuhusu watoto wetu.
2 Kings
Wafalme wa Pili
Chapter 2, verse 24.
Kifungu cha 2 mstari wa 24.
I'm reading.
Nasoma.
And he went up from there unto Bethel. And as he was going up by the way, there came forth little children out of the city, mocked him, said unto him, Go up, you bald head. Go up, you bald head. Praise the Lord. The Bible says,
Biblia inasema
when Elisha
wakati Elisha
received the mantle,
alipopokea upako,
received the power from Elisha,
alipokea nguvu kutoka kwa Elija,
he went up, he smote waters, and he began to go to Bethel.
alienda akapiga maji na akaanza kwenda Betheli.
When he was going up,
Wakati alipokuwa akitembea,
the Bible says, came 42 young children.
Biblia inasema kana kwamba wakatokea vijana 42
Who are children?
ambao ni watoto.
Who are children?
Watoto ni kina nani?
Your children.
Watoto wako.
Where are your children?
Watoto wako wako wapi?
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako,
Ask him or her neighbor,
muulize jirani, watoto wako wako wapi?
where are your children? You are seated here very smart.
Umekaa hapa vizuri sana.
You left your children to sell burger.
Uliacha watoto wako wauze mboga.
You left your children at home to be seated.
Uliacha watoto wako nyumbani wakae.
When you go back home,
Ukienda nyumbani tena unawatuma kwa duka, wanasema siendi.
you send them to the shop. They say, I can't go. You send them somewhere.
Unawatuma,
They tell you, Mama, I cannot be doing that for you every time.
wanasema siwezi kuwa nikikufanyia hivyo kila wakati.
What is your work in this house?
Kazi yako ni gani ndani ya hii nyumba?
That is your child
Huyo ni mtoto wako
who you labored for 9 months.
ambaye ulimbeba miezi 9,
You took care of them for years.
ukamlea kwa miaka,
And they say, you can tell me nothing.
na anasema huwezi niambia kitu.
That's why when they grow up,
Hiyo ndio maana wanapokuwa,
when Mzee is talking,
wakati baba yao anaongea,
they tell you, Mzae, you can tell us nothing.
wanakuambia mzae, huwezi tuambie kitu,
Because you trained them nothing.
kwa sababu kuwafunza kitu.
Some parents, when they go to clubs,
Wazazi wengine wakienda kwa baa, wanaenda na watoto wao.
they go with their children. That is not good.
Hiyo si vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Some men, when they smoke,
Wengine wanapofuta,
they smoking in the house and the children are watching.
wanafuta kwa nyumba, watoto wakiangalia.
Back at home where I'm coming from,
Huko nyumbani kwenye nimetoka,
I have an uncle
niko na mjomba
who started smoking earlier.
ambaye alianza kufuta kitambo
And it grew up to his children.
na ikaendelea mpaka kwa watoto wake.
Now when the man is seated there smoking,
Wakati baba amekaa pale akifuta,
the boy comes over and tells him, Dad, give me kiraiko.
mtoto anakuja anamwambia baba, nipe kasimo.
Because they used to roll it.
Ni kwa sababu wanakuwa wakiifunga.
Unajua hiyo kiraiko ya kufunga, ile ya kufunga.
Mnajua hiyo kilaiku iko sana sana Ukambani.
It is for fiber. It is, and the child is telling his dad, pass it to me.
Ni ya kombole. Na mtoto anaambia baba yake nipitishie.
And the boy passes it to another boy.
Na kijana anapitisha kwa kijana mwingine.
So when the father is there smoking,
Kwa hiyo wakati baba ako pale akifuta, kijana ako hapa akifuta.
the boy is here smoking. That is not a way to raise your children.
Hiyo si njia ya kulea watoto wako.
They will kill you one day.
Watakuua siku moja.
Have you ever heard children killing parents?
Je, umewahi sikia watoto wameua wazazi wao?
Because when a parent is talking,
Kwa sababu wakati mzazi anaongea, watoto wanaongea pia.
the children are talking. One time, Mama was talking, my mom.
Siku moja mama yake alikuwa akiongea,
And he used to talk too much.
na alikuwa anaongea sana.
When one day she was talking,
Siku moja akiongea,
I told her, Mom, you only talk too much.
alimwambia mama, unaongeanga sana.
And she told me in Kikamba,
Na akamwambia kwa Kikamba,
Kaindoka, Nginena ndukanene yingi.
Nikiongea usiwahi ongea tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kaindo kai ni Kikamba means a smallest thing. When I'm talking, never ever talk.
Wakati ninaongea usiwahi ongea.
Hallelujah.
Haleluya.
From that day, when Mama was speaking,
Kutoka siku ile wakati mama alikuwa anaongea, nilikuwa nanyamaza.
I was quiet. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nowadays, we bring up children.
Nyakati hizi tunawalea watoto, tunawaita baba, tunawaita mama.
We call them daddy. We call them mama. When will you strike them?
Je, utawapiga siku gani?
You know, when we grew up,
Najua wakati tulikuwa tunakuwa,
our parents were very smart.
wazazi wetu walikuwa smart.
If your parent can speak to you and you are just looking at them,
Kama mzazi wako anakuongelesha na unamwangalia,
you will be in for it.
utajiongelesha.
If they beat you up and you don't cry, you are in for it.
Wakikuchapa ukose kulia, utatambua hiyo siku.
If they beat you up and you cry,
Wakikupiga ulie, utaeleza umelia nini.
they will tell you, keep quiet.
Watakwambia nyamaza.
That is how smart our parents were.
Hivyo ndivyo wazazi wetu walikuwa.
How are you raising your children?
Je, unawalea watoto wako namna gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Your girl child is leaving you at home.
Msichana wako anakuacha kwa nyumba,
They're telling you, Mom, I'm going out with my friends.
anakuambia mama, ninaenda out
And I may come at night.
na ninaweza chelewa.
And if it gets late, I will not come back.
Je, na kama nitachelewa sitakuja.
What's that?
Hiyo ni nini?
Hallelujah. That is not a way to train
Wameenda basi. Hiyo sio njia ya kumlea mtoto.
your child. That's why you see, when pastor is preaching,
Hivyo ndio maana unaona wakati mchungaji anahubiri,
children are not listening because you leave them at home.
watoto hawasikilizi. Ni kwa maana unawaacha nyumbani, wakikuja hapa unawapatia simu, angalieni hapa, cheza game.
When they come here, you give them the phone. Watch here, watch here. You sometimes find parents
Wakati mwingine unapata wazazi
are watching nonsense
wanaangalia tu upuzi
from their phones and their children are watching.
kwa simu zao na watoto wanaangalia,
They say these are children, they don't know what's happening.
wanasema hawa ni watoto hawaelewi nini inaendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why you see you become a pastor
Ndio maana unaona unakuwa mchungaji
or you become a great man of God
ama unakuwa mtu mkubwa wa Mungu,
or a respected woman in the house of God,
mama anayeheshimika ndani ya nyumba ya Mungu, na mtoto wako
and your child becomes a thief.
anakuwa mwizi.
Why?
Kwa nini?
When you were busy going for church,
Wakati ulikuwa unaenda kanisani, uliwaacha nyumbani.
you left them at home. When they talk in the church,
Wakati wanaongea kwa kanisa,
you don't tune them.
au wachuna chuni, wachune kidogo, waambie nyamazeni,
Tune them. Tell them to be quiet. The Spirit of God is talking.
Roho wa Bwana ananena.
Hallelujah. That is the fear we want.
Huko ndio kumcha tunayotaka.
If we were not trained in a way to go,
Kama hatungefunzwa katika njia ya Mungu,
today I cannot stand here.
leo singesimama hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember, we used to go to Sunday school
Kumbuka tulikuwa tunaenda Sunday school na uniform ya shule bila viatu.
with school uniform and without shoes. Hallelujah.
Haleluya.
During Christmas, we have no clothes.
Wakati wa Christmas hatuna mavazi,
We get the uniform.
tunachukua sare za shule,
We go to read our verses.
tunaenda kusoma memory verse
And we will be given some gifts.
na tunapewa zawadi
And we got encouraged.
na tunatiwa moyo,
Because one day we knew
kwa sababu siku moja tulijua
this is the way to grow up.
hii ndiyo njia ya kukua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Are you a parent?
Je, wewe ni mzazi?
Don't raise an arrogant child.
Usilee mtoto mwenye kichwa ngumu.
My mom was tough.
Mama yangu alikuwa hatari sana, japokuwa sasa ametuacha.
Though now she's dead, but she is tough. She was tough.
Alikuwa mkali,
She used to say, I will hang you.
alikuwa anasema nitakunyonga.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to have such parents.
Tunahitaji kuwa na wazazi kama wale.
You don't just allow your child to go. You don't bring your children the way they want.
Usilee watoto wako jinsi wanavyotaka.
Bring them the way you want.
Walee jinsi unavyotaka wewe.
I heard a young man say,
Kijana mmoja akasema,
his dad promised to buy him a car
baba aliniahidi kuninunulia gari
from the time he was young,
kutoka utoto wangu,
on his birthdays.
siku ya kuzaliwa kwangu.
And now he is old, he is in university.
Na sasa mimi ni mzee, niko chuo kikuu.
The dad wants to buy him a Vitz,
Babake anataka kumnunulia Vitz, gari ndogo.
a small car. And his father is driving a Land Cruiser.
Na babake anaendesha Land Cruiser.
He said, when he buys me,
Alisema akininunulia
I will drive it to the wall.
nitaigonganisha kwa ukuta.
The kind of children we are raising.
Watoto ambao tunalea siku hizi.
A lady in Mombasa was raising children.
Mama mmoja Mombasa alikuwa analea watoto.
And the daughter, because she grew big,
Na mpindi yake kwa sababu amekuwa mkubwa,
she could take the keys of the car,
angechukua kifunguo ya gari,
wear miniskirts, and tell mama,
avae skati ndogo, na ambie mama yake,
my dress, my choice.
Yeah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't raise children that way.
Hatulei watoto kwa hiyo njia,
Because you are a believer.
kwa sababu wewe ni mwaminio
I'm talking to you because you are born again.
na kuongelesha kwa sababu umeokoka.
How many of us are not born again?
Ni wangapi kati yetu hawajaokoka?
So I'm talking to born again people.
Kwa hivyo ninaongelesha watu ambao wameokoka.
You know, being born again
Unajua ukiwa umeokoka inamaanisha
means that you are separate, you are different
kwamba wewe ni tofauti ama umetengwa katika na ulimwengu.
from the world. Hallelujah.
Haleluya.
Those times you could see people from the church.
Nyakati zile ulikuwa unaona watu kutoka kanisani, wanatoka kanisani,
They leave church. They go with some bags
wanaenda na mifuko
to bar.
kwa nyumba za starehe, kwa baa,
And they get some alcohol.
wanachukua pombe, wanachukua Tusker, White Cow,
They get Tusker. They get, what is the, hallelujah, those kind of stuffs.
hizo vitu,
And they put them on the bags.
na wanaweka kwa mfuko, wanaenda nyumbani,
They go home and take them from home.
wanatumia wakiwa nyumbani.
And when we were talking in tongues,
Na wakati tunanena na ndimi,
you can hear them say, Ria Katila Makalabasi.
utasikia wakisema rikatabasha.
And when they get home, they get drunk.
Na wakifika nyumbani wanalewa.
Your children say, Dad is a deacon.
Watoto wako wanasema baba yangu ni deacon,
But when we get home, he usually drinks.
lakini akifika nyumbani yeye ni mlevi.
And when it is time to speak in tongues, he's speaking.
Na wakati wa kunena na ndimi ananena.
They say that is the way to God.
Wanasema hiyo ndiyo njia ya kuendea.
But I am here to say that that is not the way to God.
Niko hapa kusema hiyo sio njia ya kuendea.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Read 2 Kings 2:24.
Wafalme wa Pili
I have read.
tumesoma.
The Bible has said that when Elisha was going up,
Biblia imesema wakati Elisha alikuwa akienda,
came 42 children there
wakatokea vijana 42
from the city, from the bush.
kutoka kwa kichaka,
Is it from the bush or from the city? Let me see. They came little children out of the city
kutoka mjini, na wakamdharau Elija.
and they mocked Elisha. You know what they told Elisha?
Unajua walimwambia Elisha nini?
You man of bad head.
Wewe mtu
Wa kipara, mtu wa kipara, mzee
mwenye upaa,
kipara, mzee kipara.
wewe mzee kibala, walimwambia ndio hivyo
That what they called Elisha.
hivyo ndio walimuita.
Hallelujah.
Haleluya.
You hear the Bible say
Unasikia Biblia inasema
they were 42 little children.
walikuwa vijana 42.
Who their mother and father left them in the city,
ambao baba yao na mama yao waliwaacha mjini na wakaenda kanisani.
and they went to the church. And when Elisha was going up,
Na wakati Elisha alikuwa akipita,
because the fear of God was not in them,
kwa sababu kumwogopa Mungu hakukuwa ndani yao,
they told him, Elisha, even they never called him prophet.
walimwambia Elisha, hawakumuita hata nabii, walimwambia wewe mtu
They told him, you man of about 8, go up.
wa kipaa, enda.
Hallelujah.
Haleluya.
What a mockery is that
Je, hiyo ni madharau ya aina gani kwa mtumishi wa Mungu?
to a man of God? Do you know when you are sometimes when you are at home,
Unajua wakati mwingine ukiwa nyumbani
you usually talk about Reverend Kituku.
huwa mnanena kuhusu mchungaji Kituku,
You usually talk about Pastor Ruben.
huwa mnanena kuhusu Ruben,
You usually talk about Mama.
mnaongelelea mama yetu,
You usually talk about David.
mnaongea kuhusu Daudi,
You usually talk about Kimeta.
mnanenea kuhusu Kimeta.
And remember, they are workers in the kingdom of God.
Na mkumbuke ni wafanyi kazi katika ufalme wa Mungu,
They are people walking an anointing.
ni watu wanaotembea katika upako.
I have read a verse in the Bible
Nimesoma mstari katika Biblia
that it says, do not touch my anointed.
ambayo inasema usinguze mpako wa mafuta wangu,
Do not harm my prophet.
usimunguze nabii wangu, kwa sababu yao nilikemea wafalme.
Because of them, I rebuked the kings. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When you are at home and your children are seated for dinner,
Wakati mko nyumbani na watoto wako wamekaa kwa maakuli ya jioni, mnaanza kuongea kuhusu wachungaji.
you start talking for pastors. Hallelujah.
Haleluya.
And when you leave the place,
Na mnapotoka mahali pale,
your children also start talking about the pastor.
watoto pia wanaanza kuongea kuhusu mchungaji.
Can you stop talking against the pastor?
Je, mwache kunena kuhusu mchungaji?
And if you talk, don't talk in the presence of your children.
Na kama mtaongea, usiongee mbele ya watoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
You will never become
Hautafanyika
whatever you criticize.
chochote unachotaka.
Hallelujah.
Amen.
But you will become whatever you celebrate.
Lakini utafanyika chochote unachosherekea.
If you celebrate a pastor,
Kama unamsherekea mchungaji,
your children will become pastors.
watoto wako watafanyika wachungaji.
If you celebrate a deacon,
Kama unasherekea deacon,
your children will become deacons.
watoto wako watafanyika deacon.
If you teach them to fear the men of God,
Ukiwafunza kuongopa watumishi wa Mungu,
all other things in the world will fear them.
mambo yale mengine ama vitu vingine vyote vitawaongopa.
The Bible says, these young children,
Biblia inasema hawa vijana wadogo
when they told Elisha,
wakati walipomwambia Elisha,
go on, a man of bad head,
enda wewe mzee mwenye kipara,
Elisha started to move.
Elisha alianza kutembea.
And the Bible says he looked back
Na Biblia inasema akatazama nyuma, nyuma akawatazama,
at them. He said, indeed, you are young and little children,
akasema kwa hakika nyinyi ni vijana wadogo, lakini hamwezi nidharau.
but you cannot mock me. The Bible says he cursed them.
Biblia inasema aliwalaani.
He cursed them. And two she bears,
Na
wawili wa kike,
ndugu wawili wa kike
they came out from the wood
wakatokea kwenye kichaka
and they tore up the young children.
na wakalalua wale vijana.
When their parents were getting back home,
Wakati wazazi wao walikuwa wanarudi nyumbani
filled by the Spirit from church. Hallelujah.
wakiwa wamejazwa na roho kutoka kanisani, wakinena na ndimi, walipata watoto wao wakiwa wamekufa.
Speaking in tongues, they found their children dead. Hallelujah.
Haleluya.
Say, I refuse.
Sema ninakataa, ninakataa
I refuse to raise my child in a way that pleases not God.
kulea mtoto wangu katika njia ipendezi Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord.
Bwana asifiwe.
That was not part of my message.
Hiyo haikuwa sehemu ya ujumbe wangu,
But I heard the Lord tell me that
lakini nilisikia Bwana akiniambia wakati unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu,
when you come to church, keep your phone silent.
weka simu yako silent.
We are worshiping, you are picking up calls.
Tunaabudu, wewe unachukua simu.
They will tell you your mom is dead and you are here.
Watakwambia mamako amekufa na wewe uko hapa.
You will start to cry and we are in service.
Utaanza kulia na tuko kanisani.
They will tell you people came to your business and took everything.
Watakwambia biashara yako imeporwa.
Those are kinds of the reports we get when we don't fear God.
Hizo ndizo habari tunapokea tusipomcha Mungu.
And when we receive such reports,
Na tunapopokea habari zile tunaanza kutetemeka.
we start to tremble. Hallelujah.
Haleluya.
Let us keep the fear of God in us.
Tumche Bwana ndani yetu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Give glory to God.
Mpe Bwana utukufu.
That was not part of my message.
Hii kuwa sehemu ya ujumbe wangu.
But I want to touch something small.
Lakini nataka kuunguza kitu kidogo kabla niende kwa hilo.
Before I go to that, from the coming Sunday and the other Sundays to come,
Toka Jumapili ijayo na hizo Jumapili zingine,
make sure if your children come to church
hakikisha kama watoto wako wamekuja ndani ya nyumba ya Bwana baada ya Sunday school, wape tu muda kidogo.
after Sunday school, give them a break. If you have some food for them, give them.
Kama uko na chakula wape na uwaambie
And tell them, come back and be seated.
rudi na ukae.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we don't want to raise a generation
Kwa sababu hatutaki kulea kisasi.
that when they will be given a time to preach here,
Wakati watapewa nafasi ya kuhubiri hapa, watakwambia ngojea kwanza nipokee simu.
they will tell you, let me receive a call. They will be chatting as they preaching.
Watakuwa wakichati wakihubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
From Sunday and other Sundays to come.
Kutoka Jumapili ijayo kuendelea.
And the children whom you are raising, those who are in your house,
Na watoto ambao unalea ambao wako kwa nyumba yako,
those who you pay rent for,
wale unawalipia kodi ya nyumba,
hallelujah, they are under your law.
haleluya, wako chini ya sheria yako.
Tell them to come to church where you go.
Waambie wakuje kanisani mahali unaenda,
That another day, they will never slap you.
ili siku ingine hawatakupiga kofi.
You know, children slap their parents.
Unajua watoto huchapa wazazi wao.
Hallelujah. From Sunday,
Kutoka Jumapili ijayo
your child comes to church.
mtoto wako aje kanisani, wacha wakae
Let them be seated and leave. Leave
na watoke wakati unatoka.
when you leave. Why do they leave and where do they go?
Kwa nini huwa wanatoka na wanatoka wakienda wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Come be seated with your children.
Kuja ukae na mtoto wako.
Some days to come, we will have preachers here.
Siku zijazo tutakuwa na wahubiri ndani ya nyumba.
We will have people, ministers here.
Tutakuwa na wahudumu hapa.
We will have weddings here.
Tutakuwa na harusi hapa.
You leave your children home.
Unaacha watoto nyumbani, ukirudi
When you go back, they collected their bags and they are married.
washaolewa kitambo na uko kanisani.
And you are in the church. When you get home, you cry and tell pastor, my daughter is no more, is not here.
Ukifika nyumbani unalia, unaambia mchungaji, binti yangu simuoni.
And who married them?
Nani aliwaoa?
A boy from church whom their mother left them at home.
Kijana kutoka kanisani ambaye mama yao aliwaacha nyumbani.
And where do they marry and bring them?
Na wanawaoa wanawapeleka wapi?
To your house where you pay rent.
Kwa nyumba yako ambapo unalipa kodi.
What a shame.
Hiyo ni aibu ya aina gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't do that.
Hatufanyi hivyo.
We need to raise people
Tunahitaji kulea watu ambao wanamcha Mungu, ambao wanaogopa wazazi wao, ambao wanaogopa mchungaji wao.
who fear God, who fear their parents, who fear their pastors. You know, you can be learned,
Unajua unaweza kuwa umesoma,
but because you don't fear God,
lakini kwa sababu mchi Mungu, Biblia inasema
the Bible says this: the fear of God is the beginning
kumcha Bwana ni chanzo cha hekima.
of wisdom.
Cha hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one, about wisdom.
Jambo la kwanza kuhusu hekima,
you get informed.
unajulishwa.
You get informed.
Unajulishwa.
Hallelujah. Getting informed is getting knowledge.
Kujulishwa ni kupata hekima.
Inform?
Kujulishwa na unajua.
No. When you get informed, you know.
Wakati unajulishwa, unajua.
Now I have informed you
Sasa nimekujulisha
that teach your child
kwamba ufunze mtoto wako njia atakayoiendea,
a way to go. And also go in a way
na pia aende katika njia
that your children can learn from you.
ambao watoto wako wanaweza kujifunza kutoka kwako.
I've even heard pastors say,
Nimesikia hata wachungaji wakisema,
do what I preach
fanya ninavyokuambia na usifanye ninachofanya.
and don't do what I do. You must do what I preach and what I do,
Lazima ufanye ninachohubiri na ninachofanya, kwa maana sisi ni watumishi wa Mungu.
because we are men of God. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If these children were taught of the Lord,
Kama hao watoto wangefunzwa ya Mungu, Elisha angewalaani.
Elisha could not curse them. You get informed.
Unajulishwa.
Have I informed you?
Je, nimewajulisha?
Now you have the knowledge.
Sasa unayo hekima.
Number two,
Jambo la pili,
you get the understanding.
unaelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
After information, you get the understanding.
Baada ya kujulishwa, basi unaelewa.
After the knowledge,
Baada ya hekima,
after the know-how,
baada ya kujua,
you get the understanding.
unaelewa.
Understanding means comprehension.
Kuelewa inamaanisha hivyo.
Comprehension means, hallelujah.
Haleluya.
Comprehension means
Hiyo inamaanisha
whatever you heard,
kile chote ulichosikia unaipokea.
you accept it. Hallelujah.
Haleluya.
This message about children, I informed you.
Huu ujumbe kuhusu watoto nimewaelezea.
Therefore,
Kwa hivyo
comprehend it, receive it.
ipokee.
Hallelujah.
Haleluya.
Understanding means comprehension, to receive
Kuelewa inamaanisha kupokea na kukubali ule ujumbe.
and accept the message. Number three, wisdom.
Jambo la tatu, hekima.
Wisdom means application.
Hekima humaanisha yani kuitumikisha.
Hallelujah.
Haleluya.
You receive the message,
Unapokea ule ujumbe,
you hear the message, receive it in your heart, and let the message start working from your heart.
unasikia, unapokea ndani ya moyo wako na unafanyisha ule ujumbe kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
From today, let the messages that you hear
Kuanzia leo, wacha zile ujumbe utasikia
bring change in your life
sikalete mabadiliko katika maisha yako na ikabadilishe watoto wako, ili usije ukalipa karo
and the change of your children, that you may not pay fees. And before a third year in university,
na kabla mwaka wa tatu chuo kikuu wanakuletea mjukuu,
they bring you a granddaughter, and they just wait until the child grows and they go back to school, or they don't go.
wanangojea mtoto wakue warudi shule ama wakose kurudi.
You are selling burger, paying fees for a boy.
Ulikuwa unauza mboga, unalipia kijana karo,
And when they go to school, they just marry.
na wakienda shule wanaoa
And they tell you, Mama, I don't have food to eat here in school.
na wanakuambia mama, sina chakula hapa shuleni,
But they don't tell you, my wife has no food.
na wakuimbii mke wangu hana chakula.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Raise your children in a way to fear God.
Lea watoto wako katika njia ya kumcha Mungu.
Don't call them mama or daddy.
Usiwaite kababa ama mama.
Like for instance, my dad is dead,
Kwa mfano, baba yangu alituacha, mama yangu pia hayuko.
but my mom is dead. I don't have that time to call my children daddy or mommy.
Sina huo wakati wa kuwaita hizo majina,
Because when I call them that, I will pity on them.
ni kwa maana nikiwaita hivyo nitawahurumia,
They will dress the way they want.
watavaa vile wanataka.
Hallelujah. And it is your money.
Haleluya. Ni pesa yako, uliwapea pesa,
You give them money. Go buy for a cloth for Christmas.
enda ununue nguo ya sikukuu.
They buy trousers.
Wananunua Longi imekatakata.
The unfinished trousers. Hallelujah. They buy dresses with long slits from here.
Wananunua nguo iko na siliti imetoka hapa mpaka chini.
When they are sitting, I heard Pastor Bima the other Sunday say, people, when they come to church, dress well.
Nilisikia mchungaji akisema watu wakija kanisani vaeni vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
When they were talking about the body, the spirit overcoming the body.
Wakati walikuwa wananenea kuhusu roho ikishinda mwili.
We have ladies here with respect.
Tuko na wandada hapa wako na heshima.
We have mothers with respect.
Tuko na wamama wa heshima.
But our children,
Lakini watoto wetu
we raise them in a way.
tunawalea kwa njia.
Even you cannot walk with them in the streets.
Hata huwezi tembea na wao kwa njia.
Imagine a mother walking with your daughter in the streets, just going to buy unga and whatever and whatever.
Ufikiria mama ukitembea na msichana wako katika njia, mkienda tu kununua mboga
And the boys are talking to your daughter.
na vijana wanaongelesha msichana wako,
So you as a parent, will you feel good?
wewe kama mzazi utasikia vizuri?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need, when your daughter grows up,
Unahitaji wakati binti yako anakuwa mkubwa,
they will be courageous enough to come to you and say, Mama,
watakuwa na ujasiri wakuja kwako kukuambia, mama,
I think I'm now ready to get married.
nafikiri niko tayari kuolewa,
And I'm not just going out.
na siendi tu, ninatarajia kufanya harusi.
I'm planning to have a wedding. When is the last time we had a wedding here?
Mara ya mwisho kuwa na harusi hapa ilikuwa lini?
Who is Pascalia? From this church.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
How many years ago?
Miaka ngapi imepita?
Around 5.
5 years.
And from 5 years to now, have we never married?
Na miaka 5 mpaka sasa hakujawahi kuwa na mtu ameoa ama akaolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
People married in the last 4 years up to now.
Watu wameoa na wakaolewa kwa hiyo miaka 4.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we say we fear God.
Na tunasema tunamcha Mungu.
How do we fear God?
Tunamcha Mungu kwa namna gani?
The way we do things.
Kwa jinsi tunavyofanya mambo, tumche Mungu.
Let us fear God. You see why our children just get married and go.
Njoo kwa nini watoto wetu wanaolewa tu na wanaenda
And they say, I will not go for wedding.
na wanasema sitaki harusi.
People talk bad about weddings.
Watu wanaongea vibaya kuhusu harusi.
They say when you get married through a wedding,
Wanasema ukiolewa na harusi
they will bring you gifts that will bewitch you.
watakuletea zawadi ambazo zitakuroga
And you will never get babies.
na hamtawahi pata watoto.
Hallelujah.
Haleluya.
We married through the weddings and we have children.
Tulewa kupitia harusi na tuna watoto.
It is only the wills of the devil
Ni mapenzi ya shetani tu
that the church will get lost.
kanisa ipotee.
And when they go,
Na wakati wanapoenda,
they wake up today, get married, and they go.
wanaamka leo wanaoana na wanaenda,
Mother is never informed.
mama ambiwi.
And we'll keep calling the daughter, daughter is never picking the calls.
Utashinda kupiga simu haichukuliwi ng'o.
But when things get tough,
Lakini mambo yakikuwa magumu,
they will call mama and say, Mama,
watapiga simu waseme, mama,
do you know I was married?
unajua niliolewa
And I feel like it is getting hot.
na ninasikia moto imewaka, sitakaa hapa tena.
I will not stay here anymore. Mama, because it's mama.
Kwa sababu mama ni mama tu
And they have children over there.
na wako na watoto huko.
Mama will say, come home.
Mama atasema rudi nyumbani,
You are grandmother. And you start raising grandchildren of your daughter.
na unaanza kulea wajukuu.
Can you let us bring children in a way.
Tulee watoto katika njia.
When I was in Ushago 1 month ago,
Kati mchungaji alikuwa ushago mwezi mmoja umepita,
I attended a church service.
nilienda kanisani,
I met a man of God.
nilipata mtumishi wa Mungu.
When we were growing up,
Wakati tulikuwa tunakuwa, mtumishi wa Mungu
the man of God, he was the most powerful person.
yeye ndiye alikuwa na nguvu zaidi.
He was preaching over Yatta.
Alikuwa anahubiri huko Yatta,
I'm from Yatta, Kitui.
huko Yatta Plateau, huko Yatta.
The man of God used to preach.
Mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri
And we used to hear instruments
na tulikuwa tunasikia vyombo
back in 2000 and whatever years
miaka ya 2000 huko, wakati tulikuwa wadogo.
when we were young. And guess what?
Mfikiria nini?
The man of God came to Kiusiani
Huyu mtumishi wa Mungu akakuja Kiusiani
back 1990s
miaka ya huko nyuma,
when people never knew the gospel.
wakati watu hawakujua Injili.
And after 24 years,
Na baada ya miaka 24,
an anointed daughter
msichana aliyetiwa mafuta
who was a church member
ambaye alikuwa mshirika
when we were in Form 2,
wakati tulikuwa kidato cha pili,
people, when they could hear about the man of God,
wakati watu wangesikia kuhusu mtumishi wa Mungu wangesema huyu ndiye mtumishi wa Mungu.
they could say, this is the man of God. This man used to pray for people.
Huyu mtumishi wa Mungu aliombea watu,
They preached the salvation in the city,
alihubiri wokovu mjini
and the people's life changed.
na maisha ya watu yakabadilika.
But guess what?
Lakini hebu fikiria nini?
A man
Mtu
who had a small shop
ambaye alikuwa na duka ndogo,
had a sister,
alikuwa na dada yake,
a very beautiful sister.
dada mrembo.
This guy had a shop.
Huyu jamaa alikuwa na duka,
He started with a kiosk.
alianza na kioski, kioski ikakua
The kiosk grew up in 2007, 2008.
miaka ya 2007, 2008.
When you could buy sugar from him,
Ungenunua sukari kutoka kwake,
during the day you could use a torch
mchana angetumia tochi kumulika aone sukari iko wapi,
to see where the sugar is, because the shop was full.
kwa sababu duka ilikuwa imejaa.
Now,
Sasa
devil used him
shetani akamtumia
to use his sister
kutumia dada yake.
to seduce the man of God. A man of God who preached for 24 years.
Mtumishi wa Mungu aliyehubiri miaka 24.
The sister, he was a church member in a church of 400 people.
Huyu dada yake alikuwa mshirika katika kanisa la washirika 400 nyumbani.
Ushago. And the lady called the pastor
Na huyu dada akaita mchungaji, amwambia, Pastor, kuja nyumbani tuombe pamoja.
and said, Pastor, come home, pray with me. Hallelujah.
Haleluya.
And the pastor, very fast, he went.
Na mchungaji akatii wito akaenda.
Because pastors are good.
Wachungaji ni wazuri sana.
You people, you are bad people.
Nyinyi ni watu wabaya sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The pastor went with a car, his own car.
Mchungaji akaenda na gari lake,
He went to the compound.
akaenda pale kwa ile mboma, na huyu msichana akaambia mchungaji kuja.
And the girl, he told pastor, come. Pastor went into the house of their parents.
Mchungaji akaingia kwa nyumba ya wazazi wa ule msichana.
The lady told the pastor, get seated.
Msichana akaambia mchungaji keti chini.
Pastor was seated.
Pastor akakaa.
And the girl went out.
Na msichana akatoka nje, akapigia ndugu yake,
He called his brother. He told him, the pastor is here.
akamwambia mchungaji amefika, nifanye nini na yeye?
What do I do with him? The man said,
Huyu ndugu yake akamwambia
we want to shame the pastor.
tunataka kumtia aibu mchungaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the daughter went back to the house, went back to bathroom, to bedroom.
Msichana akarudi tena kwa nyumba, akaenda chumba cha kulala
And she came out naked.
na akakuja uchi,
And she had already called the brother to come home.
na alikuwa tayari ashapigia ndugu yake akuje, kwa sababu ndugu yake alikuwa na pesa.
Because the brother had money, he took home boda boda boys
Akachukua vijana wote wa bodaboda
and people from the market.
na watu kutoka kwa soko,
He told them, Pastor is in our house with my sister.
akamwambia mchungaji ako kwa nyumba yetu na dada yangu.
So the people went.
Watu wakakuja,
And pastor was not aware.
na mchungaji hakuwa aware, alikuwa tayari kwa maombi,
He was ready for prayer, seated at the couch.
alikuwa amekaa tu kwa kiti.
Now, when the daughter is coming from bedroom,
Wakati msichana anatoka bedroom,
the brother and boda boda guys are there.
hao watu washafika.
They came to the house, found the daughter naked,
Wakaingia ndani ya nyumba, wakapata huyo dada uchi na mchungaji amekaa.
and the pastor seated. They even called police and they arrested the pastor.
Wakaita hata polisi na wakashika mchungaji, wakapeleka mchungaji kwa station.
They took pastor to the police station. They took him through the street of the market.
Walimtembeza kwa njia za mji, na hata watu walisema, ninataka kuona huyo mchungaji
And even the people said, I want to see the pastor when he is not on an altar,
wakati hayuko kwa madhabahu vile anakaanga.
the way he looks like. So that they passed him through the market.
Kwa hivyo wakampitisha kwa soko,
They took him to the police station.
wakampeleka polisi.
When Mama Pastor heard that,
Wakati mke wa mchungaji alisikia vile, ninapenda huyo mama,
I love that mama. She ran from the house.
alikimbia kutoka kwa nyumba.
She heard my husband has been arrested
Walisikia mume wake ameshikwa kuhusu msichana, akasema hapana.
about a girl. She said no. She ran to the police station.
Akakimbia mpaka police station.
She stood with the man of God.
Alisimama na mtumishi wa Mungu.
And the last month when I was in Ushago,
Na la mwezi uliopita wakati nilikuwa ushago, niliona huyo mama
I saw Mama carrying the briefcase of the man of God.
akibeba mkoba wa mtumishi wa Mungu.
The brother of that daughter,
Ndugu ya ule dada
they went to what we call Musi FM.
walienda huko Musi FM.
Whatever then we used to call what? Dulubeni.
Ndulipeni ya Musi, walienda huko.
How many Kambas do you know that?
Wakamba wangapi wanajua hiyo?
Where news could be said,
Wakati mahali ambapo mbali inasemwa,
it was this man called Bishop Kapwele Jr.
kulikuwa na huyu jamaa anaitwa Bishop Kapwele Junior.
He is the one who, I don't know what he preaches, but he mocks men of God.
Sijui wanahubiri nini, lakini yeye udharau injili.
This brother, because he had money,
Kwa sababu huyu ndugu alikuwa na pesa.
he took money to Musi FM.
Alichukua pesa akapeleka Musi FM.
And during the night, the same, same day,
Na usiku jioni
we had in Kikamba
tukasikia kwa Kikamba
one pastor
mutabania umwe
who is,
ambaye
the Kikamba they call him Musunzula.
itelemie
That is the word they called the pastor.
walimuita Musunzulia wa pasta
And they criticized the man of God.
na wakadharau mtumishi wa Mungu.
Man of God had nothing to do.
Mtumishi wa Mungu hakuwa na jambo la kufanya.
The church of 400 members,
Kanisa ya washirika 400
it started splitting.
ikaanza kuisha,
And the man of God had no other option
na mtumishi wa Mungu hakuwa na namna ingine
than to leave that place
ila kutoka mahali pale,
where he preached for 24 years.
mahali ambapo amehubiri kwa miaka 24,
And he came and started a church. So he was taken by a pastor
na akachukuliwa na mchungaji mwingine ambaye alimuongelesha asipoteze matumaini, lakini awe na imani ndani ya Mungu.
who talked to him not to lose hope, but to have faith in God. He came and started a church in Utawala.
Akaja akaanza kanisa Utawala, ako mahali pale Utawala.
He is now in Utawala. The church back at home
Kanisa kule nyumbani iko na mchungaji mwingine,
is with another pastor. And the church is full.
na kanisa bado imejaa.
Now listen.
Sasa sikiliza,
The family where this daughter is coming from,
ile jamii ambapo huyu dada alikuwa anatoka,
the father left, he is no more in home.
baba alienda, haonekani tena.
He went very old and married again.
Alienda na akaoa tena,
The mama left
mama yao akatoka pia
and went back where he is born, she's born.
na akarudi kule alikozaliwa.
And later, this guy who had money,
Na baadaye ule jamaa alikuwa na pesa, ile nduka ikaisha kwa mwaka mmoja,
the shop collapsed in a year. He started working as a boda boda.
akaanza kufanya kazi ya boda boda,
And the work failed.
na hiyo kazi pia ikakataa.
He was called by a pastor from ACK,
Akaitwa na mchungaji wa ACK.
who was a man by then, had a lot of voice in the city.
Wakati ule alikuwa na sauti mjini, akamwambia
He told him, we want to make you a pastor.
Nataka kufanya mchungaji,
Come and be a pastor here.
kuja uwe mchungaji hapa.
They took him to a Bible school.
Wakampeleka shule ya Biblia,
He went through
akasoma, wakamfanya mchungaji.
and they made him a pastor. He has been a pastor in ACK.
Amekuwa mchungaji ACK.
All over a sudden,
Ghafla
he is not a pastor in ACK.
yeye si mchungaji ACK.
He said, I cannot work with ACK.
Alisema siwezi fanya na ACK.
He started his own church and he went back to his father and he said, let us sell the land.
Akaanza kanisa lake na akarudi kwa baba yake, akasema tuuze ile shamba.
When they sold the land,
Wakati walipouza shamba,
they called their mama.
walipigia mama yao.
Their mama came.
Mama yao akakuja,
They gave mama 10,000.
wakapea mama yao 10,000,
And they had sold for almost 500,000.
na walikuwa wameiuza pesa nyingi.
Mama received the money
Mama yao alipokea ile pesa
and hanged herself.
na akajinyonga.
Praise the Lord. Now this daughter who did this to the pastor,
Huyu binti ambaye alifanyia mchungaji hivi,
she's now my brother. My brother is a pastor.
ndugu yake ni mchungaji, alimwambia
He told me one time when he was in Kitengela,
siku moja akiwa pale Kitengela,
he saw the young lady selling sweets on the road.
aliona huyo binti akiuza peremende kwa barabara.
Why?
Kwa nini?
She killed the ministry,
Aliua huduma
which started for 24 years.
ambayo ilianza kwa miaka 24.
Let us raise our children
Tuwalee watoto wetu katika njia inampendeza Mungu.
in a way that pleases God. The man of God, he is preaching.
Huyu mtumishi wa Mungu anahubiri,
And the last 1 month,
na mwezi mmoja uliopita
I met him my first time because I was not one of his members.
nilikutana na yeye kwa mara ya kwanza. Sikuwa mshirika wake,
But when I go home now,
lakini sasa nikienda nyumbani
I usually attend the service in their church.
huwa ninaenda kwa hilo kanisa.
Now he is a bishop.
Sasa yeye ni bishop,
Those times he was reverend.
wakati ule alikuwa reverend.
Now he said, begin to do
Sasa anasema anza kufanya
whatever your parents never did,
kile ambacho wazazi wako hawakufanya,
where they never went up to,
mahali ambapo hawakufika, enda pale.
go there. They were never married on weddings.
Hawakuoa na harusi,
Let your children be married on weddings.
wacha watoto wako waoe kwa harusi.
They were poor.
Mlikuwa masikini,
Can you raise up and begin to be rich?
kuwa watoto wakuwe matajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
I heard the man of God preaching.
Nilisikia mtumishi wa Mungu akihubiri na mama alikuwa pale akisema ndio,
And the mama was there saying yes, as if nothing happened before.
ni kama hakuna kitu kilifanyika.
Because we don't train our children,
Ni kwa maana hatuwalei watoto wetu,
this is why they are calling you time to time.
ndio maana wanakupigia kila wakati,
Mama, come home.
mama kuja nyumbani,
My husband is beating me up.
mume wangu ananipiga, na unaenda pale na unasahau
And you go there and you forget that you are a mother-in-law.
wewe kuna mama mkwe pale,
Because you are going to solve issues,
kwa maana unaenda kusuluhisha mambo, unakaa chini,
you sit down, even if it gets late,
kuna masaa inaenda,
you sleep there
unalala pale
in a single room where your daughter and his husband are.
nyumba moja, mahali bibi yako na bwana yako wamelala.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us raise our children
Tuwalee watoto wetu katika njia inayompendeza Mungu.
in a way that pleases God. I saw a mama.
Niliona mama mwingine
She is claiming that my children are not getting married.
analalamika watoto wake hawaolewi.
The second born is a daughter.
Mtoto wa pili ni msichana, aliacha ndoa.
Left the marriage. That one is a daughter.
Watatu ni msichana, aliacha ndoa.
Left the marriage. The fifth one is the daughter.
Watano ni msichana, aliacha ndoa.
Left the marriage. When their mama comes to Nairobi,
Wakati mama anakuja Nairobi,
they don't go for neighbors.
Hawaendi kwa majirani
to tell them mama is here.
kuwaambia mama yetu amekuja.
Can you accommodate my mama?
Mnaweza mufanye alale huko kwenu.
You know what mama does?
Unajua mama anafanya nini?
When she's in this house, she sleeps there on the bed of the daughter.
Akiwa kwa hii nyumba analala hapa, analala kwa kitanda cha bibi yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The last daughter
Msichana wake wa mwisho aliolewa,
was married. And when she was sick,
na wakati alikuwa mgonjwa, wakati mama yake alingonjeka,
when mama was sick, they let the daughter and the husband
huyo binti na bwana yake
left the house for mama.
wakaachia mama yao nyumba, na mama yao
And the mama could sleep on their bed.
alikuwa analala kwa kitanda yao.
And guess what? The daughter is no more in the marriage.
Binti yake hayuko kwa ndoa tena,
And the mama is always saying, I don't know who bewitched my children.
na mama ako pale akisema sijui nani alilonga watoto wangu,
Who else if not you?
nani mwingine kama si wewe.
Let us behave.
Tukuwe na heshima, tuwalee watoto wetu
Let us raise our children in a way that pleases God.
katika njia inayompendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I will not preach my message today because time has gone.
Sitahubiri ujumbe wangu leo kwa sababu muda umeenda.
I think this is what God wanted us to hear.
Nafikiri hili ndilo Bwana alitaka tusikie.
I wanted to preach a different message
Nilitaka kuhubiri ujumbe tofauti kuhusu pesa, lakini sitahubiri kwa sababu muda wetu umeenda.
about money, but I will not preach because our time is gone. Raise your children in a way that they should go.
Walee watoto wako katika njia ambayo wanapaswa kuendea.
When they get old, they will never depart from it.
Wakati watakuwa wazee hawataiacha ile njia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us stand up.
Tusimame.